Tazama nyimbo zako karibu zote za hip hop ni nyimbo za kuelimisha, lakini ndio nyimbo hit song. Tofauti na nyimbo za sasa hivi za hip hop, wengine wanaimba mpaka nyimbo za matusi ili zifikie hatua fulani, lakini nyimbo zako yani zimekuwa bado ni za kuelimisha, lakini nyimbo ambazo zinafanya vizuri.
Ni kweli niliamua kufanya mziki huu kwa ajili ya kuisaidia jamii yangu, na kitu kikubwa ambacho nilikuwa nadhamiria ni kuburudisha, pamoja na kuburudisha, lakini kufundisha, kukanya, kuonya, lakini pia kuisaidia jamii yangu kutoka kwenye maovu kwenda kwenye mambo mazuri kwenye jamii. Na ndio maana kwenye kipindi cha nyuma tulikuwa tukihangaika sana kwamba wazee na watu wazima walikuwa wanaona kama tunafanya mziki uhuni. Tukajaribu sana kutengeneza tungo na content zenye maana ili kuwashawishi wazazi kwamba tunaweza tukaimba nyimbo zenye maana na tukaifanya mziki kuwa ajira kamili, kitu ambacho tulifanikiwa. Ndio maana kila siku tumesema ili tuweze kufanikiwa zaidi tunahitaji sana kuwa na mziki mzuri, mziki wenye content, mziki ambao unaweza kusaidia kukisaidia kizazi hiki. Maana tukitengeneza nyimbo ambazo ziko hasi na mlengo wake ni hasi, kuna kizazi ambacho cha watoto wetu ambao sasa hivi wamekuwa kinalisa sasa hivi na miaka 14, unaona kabisa wakianza kucheza miziki ambayo haieleweki, maana yake wakifika miaka 21 au miaka 18 tutakuwa na kizazi ambacho kimepotea sana. Kwa nitoe wito tu kwa wasanii wenzangu, tunaweza tukaimba mapenzi, tunaweza tukaimba nyimbo nzuri na zikachezeka zikafanyaje, lakini tujaribu kuangalia ukali wa lugha tunazotumia. Kuna ngoma nyingine zinaimbwa mzee, huwezi kusikiliza ukiwa na babako au mamako au mtoto, unakaa na Lisa sebleni mnaangalia ngoma, unamsikia yeye anaimba, wewe inabidi ujifanye kama unapanda juu hivi mzee kwenda kufanya shughuli zingine, kwa sababu ni aibu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jaribu tu kutengeneza vitu vinavyofaa, tengeneza nyimbo zinazoweza. Mapenzi yalikuwepo tangu enzi za mababu, kwa hiyo ni vizuri kuimba mapenzi na vitu vingine, ila lugha zinazotumika kwa kweli tujaribu kuwa na star, kwa sababu muziki unafika mbali na utaendelea kuishi milele na milele. Mnaniona leo nimeimba hapa, nimeimba Zali la Mentali, nimeimba Nikusaidiaje, uwanja mzima umelipuka. Na hiyo ngoma nimetengeneza Zali la Mentali, nimetengeneza 2003. Nikusaidiaje tumetengeneza 2002. Sasa mnaweza mkapata picha ngoma zimekaa muda gani? Ni zaidi ya miaka 17, lakini watu wanaruka nazo mpaka leo. Kwa hiyo ngoma za sasa hivi zitaendelea kukaa kizazi na kizazi. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye tungo zetu na vitu kama hivyo.
Okay, Profesa, kuna siku ulipost kwenye Twitter, kwenye Instagram kama sikosei, kusema kwamba unataka urudi kwenye mziki. Kama sikosei ni Nyandu, sijui ni nani, lakini alisema bwana mzee, mziki umebadilika, utauweza kama ubunge umeushindwa.
Yule jamaa alikuwa fake, sio Nyandu ninayemjua mimi, sio Nyandu 26. Nyandu ni mwanangu na kila kitu, na hata hapa nilikuwa naye kabla ya performance. Brother, huu mziki upo kiganjani na hii mziki wote unaouona huu, mimi ndo nimechonga kinyago. Sasa kinyago nilichokichonga kiwezi kunitisha. Ndio maana unaona hapa nimepanda, nimechukua kijiji, nimekiweka mfukoni na hapa nategemea kutokomea nacho. So mziki ni mziki tu. Kila mtu atakuwepo juu atafanyaje? Sisi tupo, ni almasi inaendelea kung'aa kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa sana kufikisha mziki hapa ulipo.
Okay, brother Professor Jay, kuna baadhi ya wasanii wakubwa wakitaka kurudi kwenye game lazima wawe machawa wasanii fulani wadogo wadogo au wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa sababu gani wanakuwa machawa?
Sasa hao machawa au wasanii ambao wanarudiki na machawa ndio ungewauliza wao. Mimi naona narudi mzima mzima mwenyewe mzee.
Kwa uzoefu wako kwenye game unafikiri kwa sababu gani wanakuwa machawa wasanii vijana sasa hivi?
Sijaona hiyo kitu, labda ungenipa mifano kina nani wanafanya hivyo, kwa sababu sitaki kuongelea wasanii wengine, labda kwa sababu kipindi niko Dodoma au niko busy na jimbo la Mikumi, labda sikuona mambo mengi yanayoendelea, lakini kikubwa najua na ninaamini wasanii wa sasa hivi pia, mfano kina Diamond na watu wengine, wanaweza wakawa na upeo mkubwa zaidi kwa sababu wameshaenda mbali zaidi kuliko pale watu wengi walipoishia. Yaani ukimweka Inspector Harun leo ukisema tena ashindane na Diamond moja kwa moja itakuwa ni shida. Sababu hata kipindi ambacho Diamond amekaa kwanza unit na watu wengine wa zamani Hard Blasters hawawezi, game haikuwa kama ilivyo sasa. Sasa hivi connections ziko nyingi na nadhani labda wasanii wa Kongwe wanafuata connection kwa wasanii wa sasa. Labda inaweza ikawa sababu ni hiyo, kwa sababu wasanii wengi wa sasa wamefunguka kidogo, muziki umekuwa sio wa Tanzania tena kama ulivyokuwa zamani. Umeshakuwa Afrika, umeshakuwa duniani na connection wanazo wa vijana wa sasa hivi. Na nikio kitu sio kitu kibaya. Ndio maana nikasema tunashiriki kwenye matamasha kama haya, kama hii Wasafi tumewasha, sababu nakutana na wasanii wa sasa hivi na wasanii wa zamani. Nimekuwa na wasanii wengi wa zamani na wa sasa wanabadilishana mawazo, sio mbaya kuweza kusikia ni kitu gani cha kufanya. Wenyewe wanapata mawazo kutoka kwa wakongwe na wakongwe wanapata mawazo kutoka kwa sasa, kwa pamoja tunaweza kutengeneza game.
Bwana bro, hongera sana kwa performance nzuri leo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Swali ambalo nataka nikuulize, nikurudishe nyuma kutoka kule bungeni. Wote tunafahamu kwamba ulikuwa ni mbunge, umehudumia bunge kwa muda wa miaka 5 na sasa hivi uko nje ya bunge, wanakuita mbunge nje ya bunge. Ni kitu ambacho ni kizuri na ni inspiration kwa vijana. Swali linakuja, una asilimia ngapi za uhakika kwamba umetimiza yale yote ambayo uliwaahidi wananchi wa jimbo lako kule Mikumi?
Ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana. Uchaguzi ni uchaguzi tu, na ndio hatuwezi kuongelea hapa kwa sababu vinginevyo mnaweza mkazima kamera ikawa shida. Sitaki kulalamika kwa sababu mimi ni mwanaume na najua ni mpambanaji, na sisi tunasemaga never back down. Kikubwa ni kwamba nimetimiza vya kutosha, na ukitaka kupata uhalisia hivi vitu nenda Mikumi waambie bwana mbunge wenu hapa profesa amefanya nini na nini. Watu wanalia sasa hivi, ndio maana sometimes tunajificha Dar es Salaam kwa sababu kule Mikumi watu wanalia kukosa mwakilishi kama profesa. Sitaki kuiongelea sana kwa sababu sasa hivi kuna mwakilishi mwingine na sitaki kumuingilia majukumu yake. Ni tumsupport, mwisho wa siku tusaidie watu wa Mikumi.
Lengo ni kusaidia Mikumi. Ndio maana nikasema sasa hivi mimi sio mbunge, ni mbunge nje ya bunge, lakini kikubwa nitaendelea kuitumikia Mikumi, nitaendelea kuiwakilisha Mikumi, nitaendelea kupaza sauti ya watu wa Mikumi. Wengi mlikuwa mjui kama kuna jimbo la Mikumi, lakini baada ya profesa kuwa mbunge wa Mikumi ndio mkajua kuna jimbo linaitwa Mikumi. Ni kwa sababu ya kuwa mwakilishi na kupaza sauti ya watu wa Mikumi. Kwa cha msingi hapa sio kuangalia wapi tumedondokea, tuangalie ni nini tunachoenda kukifanya kuisaidia Mikumi. Mimi pamoja na waliokuwepo, lakini tutakutana tena 2025.
Mimi nataka turudie hapa kwenye mziki Professor Jay. Wakati nyinyi mnafanya mziki, wasanii wakubwa walikuwa wengi sana, kwa kina Saji Manecha, kina Feruzi, wewe Professor Jay, kina Inspector Harun. Lakini siku hizi mziki bwana, wasanii wakubwa ni wale wale. Tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Alikiba, tunamzungumzia Harmonize. Kwa nini?
Ni nyinyi labda ndio mnawapelekea kamera sana, lakini ninachoona mimi nikiona hata kwenye matamasha na vitu vingine naona wasanii wengi wanafanya vizuri. Sasa nyinyi no media pamoja na mashabiki mmeshatengeneza watu wenu watatu.
Lakini wakubwa top ni wao.
Hiyo ndo tatizo. Kwa mjiulize nyinyi, kwa nini kuna kitu gani cha ziada ambacho kipo hapo ambacho wengine hawapo? Kuna watu wanafanya vizuri tu, unaniambia kina Marioo, kina nane wako kwenye level ya juu sana. Lakini huwezi kusikia wakiongelea, mnasema tu kuna utatu. Mnavyozidi kuongelea ndio mnazidi kuleta shida kwenye haya mambo. Mimi nadhani kuna wasanii wengi na hata kina Diamond, Harmonize na Alikiba wanawategemea sana wasanii wengine kuweza kupeleka muziki pembeni. Mkianza kuwabagua watu hawa na hawa, hawa ndio bora kuliko hawa wengine, mtasababisha vita viwe vikubwa sana kuwashusha wale watu, na tukishusha watu kama wale ambao wako juu itakuwa shida sana kupata almasi na watu wengine wakubwa kama hao.
Okay, mimi nimekupa nafasi leo hii Professor Jay hapa, unipe ugawe tuzo ya msanii bora wa kiume kwa mwaka 2020 21, ungempa nani?
Kwa sababu nyinyi mna media, mngefanya hiyo kazi kwa niaba yangu ingekuwa vizuri zaidi.
Sasa tumekupa nafasi hiyo.
Na mimi sina.
Ndio kidogo nani faza wa hip hop, tungehitaji kuzungumzia kitu kimoja katika upande wa music. Sasa hivi wasanii ukiwauliza wanakuambia wanafanya mziki ambao mashabiki wanaupenda, na mashabiki ukiwauliza wanalalamika wasanii sasa hivi wanaimba mziki ambao hauna maadili. Wewe unadhani kosa liko wapi, kwa shabiki au kosa liko kwa msanii?
Kitu kikubwa ambacho wasanii wanatakiwa wajue, unajua kuna wasanii wanaotaka kufanya muziki kuwa maisha na kuna wasanii wanaotaka kuisaidia jamii. Mtu anayetaka kutengeneza sanaa ya kusaidia kizazi hiki na kizazi kinachofuata atatengeneza muziki yeye, alafu mashabiki watafuata anachokifanya yeye. Feruzi alikuja na starehe. Mimi nilikuja na Chemsha Bongo ikaleta mapinduzi makubwa. Sio nilisikiliza mashabiki wanataka Chemsha Bongo au Feruzi kusikiza sio anataka nini. Ni mimi msanii natengeneza kitu mashabiki wanafuata. Ukiona kuna msanii anasikiliza anasema bwana mimi nafuata mashabiki wanachokitaka, maana yake mashabiki wakitaka awe anavua nguo kila siku atavua nguo na kitu ambacho kitampeleka peleka. Ndio maana sasa hivi wasanii wengi wanayumba kama dera. Yaani akisikia muziki huu umefanya hivi anahamia huko. Yaani huwezi kujua msanii anafanya aina gani ya muziki kwa sababu anasema muziki nataka kufanya biashara, ni kwa sababu anasema mashabiki wanataka. Lakini mashabiki ndio wanaolalamika. Kwa hiyo umesema mwenyewe. Lakini pia media zetu zina promote sana muziki ambayo haina maadili, haina maana na haiwezi kusaidia kizazi hiki na kizazi kinachofuata. Sasa ili swala lazima litegemeane, sio kwa wasanii peke yake. Kuna utatu mtakatifu. Hapa kuna msanii, hapa kuna media na hapa kuna mashabiki. Kwa pamoja ndio tunaweza tukabadilisha na kufanya kitu cha maana kwenye game hii. Msanii peke yake hawezi, media peke yake hawezi na mashabiki hawawezi.
Kitu gani ambacho kimepungua kwenye game ya Bongo Flava afu natamani kiwepo?
Ni content tu. Content tu, watu wanaimba vitu ambavyo havieleweki. Sasa hivi mtu anaweza akakuimbia kitu akakwambia hata title ya wimbo wake, yani nichagulieni nyinyi. Yani unaona kabisa mtu hayuko serious. Au unaweza kusikia msanii anakwambia bwana, hii wimbo nimetunga neno tu linaitwa labda sijui nini nini, hata maana yake sijui. Sasa afu ni wimbo, sasa tunafanya utani. Watu wanafanya utani na hivi. Mtu serious anajua muziki unakuwaga kama kitabu, alafu zile verses na mashairi yanakuwa kama chapters. Sasa kama unatengeneza kitabu alafu hujui ndani unaenda kuandika kitu gani, maana yake content inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wajifunze kwamba muziki wao wanaotoa ni kama kitabu na zile content na mashairi yao yanakuwa ni kama chapters, chapter 1, chapter 2, chapter 3. Ukiniambia umetengeneza muziki hujui maana yake nini, maana yake wewe sio mwanamuziki.
Baba ni nyimbo ya kuelimisha, lakini nyimbo ambayo inafanya vizuri na imekaa on trend.
Ndio, ni sahihi.
Sasa wewe unadhani tukija kwa mashabiki, mashabiki hawana makosa?
Hebu rudia tena.
Wasanii katika lile swali langu ambalo nilikuuliza kuhusu wasanii wanalalamikia mashabiki kwamba mashabiki wanapenda nyimbo ambazo si nzuri. Lakini tukija katika nyimbo ambayo umefanya na Stamina ni nyimbo ya kuelimisha, lakini nyimbo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nahitaji wewe kuweza kuwajibu wasanii wenzio kwamba mashabiki hawana nini, hawana tatizo.
Yaani shida sio mashabiki, shida ni wanamuziki wenyewe. Kama nilivyosema, wasanii wanayumba kama dera, yani hawajui wanataka nini. Wanasingizia tu kwamba mashabiki wanataka. Hapana.
Ni kitu ambacho mashabiki wanataka, ni muziki unaoweza kuelimisha. Umesema vizuri hapa. Kuna muziki kama Baba. Unaenda unaona kabisa kuanzia watoto, watu wazima mpaka madingi na vijana wanaupenda kwa sababu una content ambayo inaeleweka na unaweza kumfanya mtu yeyote wakasikilizana, baba, mtoto na watu wengine kama hivi. Ni aina ya muziki ambayo tunatakiwa tuufanye. Sio lazima tuimbe nyimbo zenye message kila siku, tusiimbe mapenzi, hapana. Nia yangu mimi ni kufanya kwamba tukiimba hata nyimbo za mapenzi, content iwe nzuri. Kina Remmy Ongala, Makwizi, sijui Msondo nani waimba sana mapenzi, lakini yenye mafunzo na mafunzo yakawa mazuri sana. Hata sasa hivi kuna vijana wanaimba mapenzi yenye mafunzo na vitu vingine kama hivyo. Nia yangu mimi kuambia hapa ni kwamba tusiimbe nyimbo zenye matusi, zenye maadili machafu, nyimbo ambazo zinaweza kukaribu kizazi hiki na kizazi kinachofuata. Itaathiri sana sanaa, na sanaa ni fimbo mbaya sana ambayo inaweza muda wowote ikabadili mwongozo, ikabadili maadili, ikabadili utamaduni wa Tanzania, kitu ambacho ni kibaya.
Bungeni, what's next sasa hivi? Nini ambacho ni plani yako kwa miaka hii hapa ambapo bado au somo mbunge tena?
Kama nilivyosema ni mbunge nje ya bunge. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi nitaendelea kuwepo Mikumi, nitaendelea kuwatumikia watu wa Mikumi, nitaendelea kushirikiana na watu wa Mikumi, sio kuwatumikia. Nitaendelea kuwa sauti ya watu wa Mikumi kwa sababu nina channels, nina connection, bado naweza kuonana na waziri, nikaonana na rais, nikaonana na nani. Kwa hiyo bado nitaendelea kuwa sauti ya watu wa Mikumi kwenye changamoto zao. Lakini angalau sasa hivi nina muda, sasa hivi nimewekeza zaidi katika muziki. Na pamoja na kwamba nafanya kilimo, nafanya uvuvi na nini, nafanya ufugaji, lakini nitafanya muziki kwa nafasi. Na ndio maana nimesema nimeanza kutengeneza project yangu, watu wategemee album kwa Professor Jay.
By the way, unayo nafasi, hebu jiamini.
Niumbe sasa nishamkosea.
Hivi
Ardhi na mbingu zote zinanisomea.
hivi,
Malaika wa adhabu kwa hamu wananingojea.
kushoto na kulia, au sio?
Nikifika huko nani hatanipokea?
Wote mikono, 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 mikono. Ukasahau ulipotoka, ukapata kiburi kuona. Nilikuthamini mbele chupazi na leo siamini. Kumbuka nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi. Zenye ya mithili ya msomaji, nafsi naitakidi kwamba kweli nakuhitaji. Kigori mwenye umbo kama la mdoli, wala siutanaki, umepiga na mistori. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu yote yaliyojiri tu wote walishangaa kusikia marafiki wengi Dar es Salaam wakaweka vikao niweze kutoka ili
Tembelea bibi kueleza ilibidi. Dunia ikinikataa, mwanawe tena haitoweza.
Sisikii, sisikii. Alipokuwa mjini hakika inaonekana alikuwa mdogo.
Nilipata shika
Nilipovua viatu alifanya mipaka washikaji hakutaka kitanda lilala.
nilikuta kwenda fichi wakanicheka, kwenye mkeka anakifua anamwamkia anakosea kwa kuwa hajazoea.
Alipokuwa akiona magari, akimwona mtu kwenye TV, kila alichofanya alikuwa anakosea. Nilimvumilia akaingia
Kaa chini anajipaka mwilini anataka toga anataka mboga
pikia namnunulia soda hataki, nikimletea keki hataki. Majirani walipenda sababu ya uzuri wake, nasikitika mashangingi akaanza kunywa pombe usiku anatoboka.
wakawa rafiki zake alipokwenda kusuka kurusha
Naamka asubuhi ni kujibu na kuweka sabuni kisha na wacha chakula nini mentali kisha naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kiligeni nilikopaki mkokoteni, nasaka rumba
mapema kuja vyema nakula teni timsha zake ni cheni
na wapa hai machizi wananipa tunapiga stori nyingi wallahi bila mara napata sali napeleka wananipa buku mbili dakika wakati natoka huko kiacho mama nikaona kwa nguvu nikajikuta
nafurahi zako saini chini nikitoka nilikuta nimeropoka
Kinishangaa Zari kwenye
Umeshiba.
Sasa safari ndefu unalia mwenzako
Geto hali.
Unavyodhani ndivyo sivyo, ndivyo dunia ilivyo.
Hey, Kuna leta matatizo.
Basi Na kama kosa ongeza bidii, sio akiwa na sababu.
Shukuru Mungu. Naongeza msisitizo. Wangapi?
Yeah.
Wangapi?
Yeah.
Bigi viulizo.
DJ Jaco.
Tuendelee ama